Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha news ambazo zinakuwa zina happen kwa social media na mitandao yote ya kijamii. Na wajibu wako ni kitu kimoja, subscribe, comment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu kila tunapodondosha notification bana. Hivi karibuni kumekuwa na platform nyingi sana ambazo zina support mziki wa Bongo Flava, yani tunazungumzia kizazi kipya cha Bongo Flava ambapo wanakuwa wanatoa listi mbalimbali ambazo nyimbo ambazo zimefanya vizuri, vitu kama hivyo. Sasa hii nakusogezea hapa, na hii ndio listi ambayo ya wasanii waliofanya vizuri sana Tanzania katika platform ya YouTube ambao wamefanya au wametazamwa zaidi 2022 bana. Na hii list inaanza kama hivi. Yes, namba moja ameshika Diamond Platnumz ambaye amefanya vizuri sana akiwa na watu waliomtazama milioni 28.1. Namba mbili ameshika Rayvanny. Kama unavyojua nyimbo za Rayvanny zimekuwa zimefanya vizuri sana kwenye mwaka 2022 baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB, nyimbo zake zilikuwa zinafuatiliwa sana. Ameshika namba mbili akiwa na milioni 16.3. Namba tatu imeshikwa na Harmonize. Harmonize ambaye amekuwa na nyimbo nyingi sana za ambazo zinapendwa sana kitaa, vitu kama hivyo, ambapo ameshika namba tatu akiwa ametazamwa na watu milioni 14.3. Namba nne imeshikwa na Official Zuchu ambaye ameshika namba nne ambaye ametazamwa na watu milioni 13.3. Namba tano imeshikwa na Mbosso Khan, wengi wanamuita mfalme wa India bwana. Ameshika nafasi ya tano akiwa ametazamwa na watu milioni 10.55. Namba sita imeshikwa na Mavokali ambaye ametazamwa na watu milioni 9.88 ambaye ametazamwa na watu hao bwana YouTube. Kama unavyojua Mavokali amekuwa ni kizazi kipi ambacho kimekuja vizuri sana mwaka 2022. Hatujui mwaka 2023 atafanyia nini, kwa sababu amekuwa anafanya vitu ambavyo ni ngumu sana kumuona msanii wa Bongo Flava anavifanya, vinapatikana tu kwa Mavokali. Na Rose Muhando ameshika nafasi ya saba ambaye ametazamwa na watu milioni 7.56. Namba nane imeshikwa na Marioo, kizazi kipya kabisa cha muziki ambaye ametazamwa na watu milioni 6.68. Namba tisa imeshikwa na Jay Melody. Jay Melody ambaye amefanya vizuri sana kwenye mwaka 2022. Hatujui mwaka 2023 atakuja na kitu gani, ambaye ametazamwa na watu milioni 7.24. Kumi imeshikwa kabisa na Official Alikiba ambaye ametazamwa na watu milioni 4.16. Tuambie wewe ulionaje? Iko sawa Alikiba kwenda kushika nafasi ya 10 na Rose Muhando kumtangulia Alikiba, vitu kama hivyo. Tuambie kwenye comment hapo ulikuwa unapenda listi gani au wewe unawaza nini? Namba 1 nani, namba 2 nani, namba 3 mpaka namba 10 alikuwa anastahili kukaa nani? Fanya kusubscribe, comment na kushare kuwa mtu wa kwanza kupata notification kile tunapodondosha notification mpya hapo hapo ulipo mwana Bina Update. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.